Nashukuru Bishop kwa kunipatia nafasi ya kuwa katika haya madhabahu ili nikaweze kuleta neno kulingana na mapenzi ya Mungu. Ujumbe wa neno langu ni kwamba refuse to remain behind. Kataa kubaki nyuma. Sijui Mungu alikuwa na nia gani kuleta huu ujumbe ya kwamba tukatae kubaki nyuma. Na katika yale ambayo tumeambiwa na Mungu ya kwamba sisi tumekinai, tumekuwa watu wenye vichwa vikubwa, tunakataa neno lake, tunakataa yeye, licha yeye kutubariki, tunakaa vile tunataka. Na kwa hii wiki huo ujumbe ulikuwa unanitia moyo ya kwamba tukatae kubaki nyuma. Mara nyingi sana Wakristo tumebaki nyuma bila kujua, tumebaki nyuma bila kutarajia. Wakati kazi ya Mungu imetangazwa, wengi wetu tunapenda kubaki nyuma. Wakati kitu kimetokea kanisani ama wametangaza kitu, tunataka kubaki nyuma. Na leo tutajifunza uzuri na ubaya wa kubaki nyuma. Kila kitu ina uzuri wake na ubaya wake, si ndio? So we will talk on the both sides of the coin to see how much we are losing when we remain behind and how much are we going to gain when we go forward. I'm going to talk about Elisha. He is said to be the successor of Elijah. He is one of the most miracle-working prophets. According to the Bible or other places I have read, he performed around 32 miracles. There was a reason why he performed those miracles. The reason was he refused to remain behind. His work demonstrates God's compassion, provision, justice, and power. There is power, there is compassion, there is justice in all the work that was done by Elisha. Let's turn to the book of 2 Kings. Please use NIV, my friend. Let's turn to the book of 2 Kings. We are going to dwell on chapter number 2. We'll go through verses, few verses that are going to encourage us not to stay behind. Few verses that are going to encourage us and tell us, after we have accepted to go with God, to go the strength, the length of the journey, what we are going to gain thereafter. It is important for us Christians to know that we need to gain, not to lose, when we are following Jesus Christ. As Victor put it this morning, he said, God looks into our hearts, our souls, what is put in our souls, yale ambayo yamewekwa katika mioyo yetu, hayo ndiyo anayochunguza. And he also mentioned about the kingdom. There are rules and regulations about the kingdom we have embarked on. When you are saved, you have already embarked on a kingdom. And to achieve that which is on that kingdom, there are rules and regulations that we have to follow. Those are some of the regulations and rules that Elisha followed. When he was told to remain back, when Elijah was going to Bethel, there are some words he said, and we are going to read them. Open with me Kings chapter 2, 2 Kings, 1 Kings, oh no, 2 Kings, 2 Kings chapter 2. We are going to read through verses 1, 2, 3, and 4 up to 6, around somewhere, as time allows. When the Lord was about to take Elijah up in heaven in a whirlwind, Elijah and Elisha were on their way from Gilgal. Elijah said to Elisha, "Stay here, the Lord has sent me to Bethel." Hear what the servant of God answered. But Elisha said, "As surely as the Lord lives and as you live, I will not leave you." So they went up to Bethel. Hear what he said. As surely as the Lord lives and as you live, I will not leave you. So they went to Bethel. Verse 3. The company of prophets at Bethel came out to Elisha and asked him, "Do you know the Lord is going to be taken away? Your master is going to be taken away from you today." "Yes, I know," Elisha replied, "but do not speak about it." Verse 4. Elijah said to him, "Stay here, Elisha. The Lord has sent me to Jericho." And he replied, "As surely as the Lord lives and you live, I will not leave you." So they went to Jericho. The company of prophets at Jericho went up to Elisha and asked him, "Do you know the Lord is going to take away your master from you today?" "Yes, I know," he replied, "but do not speak about it." Verse 6, Elijah said to him, "Stay here, the Lord has sent me to Jordan." And he replied, "As surely as the Lord lives and as you live, I will not leave you." So two of them walked on. Verse 7, 50 men of the company of the prophets went and stood a distance facing the place where Elijah and Elisha had stopped at the Jordan. Elijah took the cloak, rolled it up, and struck the water with it. Water divided the right and to the left, and the two of them crossed over to the dry ground. Verse 9, when they crossed, Elijah said to Elisha, "Tell me what I can do for you before I'm taken up from you. Let me have a double portion of your spirit." Elijah replied, "You have asked me a difficult thing." Elijah said, If you see me when I am taken from you, it will be yours. Otherwise, not. I pause there. And then let's have a discussion. Church, this is the man who was determined to go all the way so that he can achieve what he wanted. We too are the people God has chosen for us to go all the way so that we can achieve, so that we can enter that kingdom. The kingdom has been prepared for us. This man refused to stay behind. He did not want to leave the master, the person who was with him. He decided to go all the way, even if he was being convinced that stay here, I want to go to Bethel. He refused. He decided to go all the way. He also was told, stay here, I want to go to Jericho. He still replied, As long as, as far as your Lord liveth, and as you live, I'll go with you. Church, it is time for us to decide to go all the way with Jesus, to obey all that is pertain to him, to do all the work that has been set aside for us. We have an assignment, and this assignment cannot be fulfilled when we stay away. This assignment is not going to be fulfilled when we reject the work of God. Hallelujah. Am I talking to somebody? We need to be there. We need to reply and tell them, those who are talking and telling us that the Lord is going to be taken away from us. Nothing is going to be taken away from us. The blessings are ours. God is ready to go with us. Christ has taken time to be with us. He is encouraging us that on the way we'll be discouraged, like the prophets. Sorry. Like the prophets who are discouraging him, asking him, do you know that your master is going to be taken away from you today? And he was telling them, yes, I know. Hallelujah. He was telling them, yes, I know. Church, can you know your cause? Can you know what you are called for? Je, uliitwa kupiga match time? You are not called to be stationary, to be at one place. You are told to follow Jesus Christ. The heavens is prepared for us. The kingdom is for us all. Elisha refused to remain behind. All the time he was told to remain behind. He said, I'm not going to stay here. As long as your God lives and as you live, I'll go all the way. How many of you are going all the way to build the cathedral? How many of you are going all the way to do the work of the Lord? There is anointing in this place. God has spoken. He has said that He has blessed us. He has given us everything. But we are running away. We are giving promises that we are not fulfilling. Let's pray, church, that we fulfill all the promises that we have given. All that we have said we are going to do for the sake of our blessings. We are sitting on our blessings, church. Let's stand and go. Let's stand and move. Tusimame tuondoke na tufanye kazi ambayo tuliitiwa. Tukikaa chini tunakalia baraka. Tukisimama tuondoke, baraka ni zetu. Why did he ask a double portion? Remember, this man was a farmer. He had a yoke of oxen. He was plowing with it. He decided to leave everything. He used all the equipment to burn and cook food for the neighbors so that he can embark on that journey. I think people are mistaking him. Wengine wakasema labda ametupa mbao, amefatisha randa, kitu kama hiyo. But this man knew actually what he was going for. Akachukua ng'ombe zote zilikuwa zinalima, Ile yokes zote zilikuwa zinashika hizo nini, akakatakata zikawa kuni, akachinja hizo ng'ombe zake, akapatia watu wakakula. People were celebrating, some of them were saying this man is not normal. Huyo mtu ni kama ni kichaa tu, sasa anafanya nini? There is a time, church, wakati mtaona kweli hii maono ya cathedral is reality. Some of you are taking for granted. Wanaona hii maono ni hivi hivi. Hii maono ni ya kweli. And it's going to happen. Inaenda kutendeka mbele ya macho yetu tukiona. It is a project that God has initiated through our bishop. And that project is to be taken seriously with all of us. Tuchukue hayo maono kwa moyo ambao ninasema kwamba we are ready. God is complaining, church. Sio kitu ambacho tunaweza kuficha. Mungu analalamika. We are staying back without knowing we are staying back. Tunabaki nyuma. Wakati wengine wanaamua twende, wengine wanabaki nyuma, wengine wanashika nguo za watu wakiwavuruta hivi. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Ati mpango haiwezi kufaulu. Usikubali kushikwa nguo. Wale manabii wengine walikuwa wanaambia Elisha, unajua kwamba Bwana wako anaenda kuondolewa kwako leo. Na anasema ninafanya nini? Ninajua. Ambia watu unajua uko Joy Sanctuary for a purpose. Pana mtu anakuuliza unaendanga huko nini? I'm there for a purpose. God has called me where? Joy Sanctuary. As a participant and not a spectator. Hallelujah. Shika kazi ya Mungu na mkono. Elisha akakubali kwenda na Elijah. Elisha kwa Kiswahili anaitwa Elisha. Akakubali kwenda na Eliya all the way. Katika kutembea kwao, Biblia haijatuambia kile walikuwa wanafanya, lakini kuna mambo yalikuwa yanatendeka mahali pale. Na katika hiyo safari, kila mahali wakifika, yeye anaangalia vile Eliya anafanya. Walipofika pale kwa mto Yordani, Elisha alikuwa mahali pale. Eliya akachukua vazi lake, akapiga maji, maji kagawanyika. That was the last miracle of Eliya. Huo ndio kuwa muujiza wake wa mwisho. Because hatuongei kuhusu Eliya, tunaongea about Elisha. When water was separated, when the water parted, they crossed on the dry land to the other side. And let me tell you, all these prophets were there as witness. Baada ya kupiga maji ikagawanyika, wakavuka wakaenda ng'ambo ile nyingine. Walipofika ng'ambo ile nyingine, ndiyo akaulizwa swali. Verse 10. Now verse 9 akauliza, when they had crossed, Elijah said to Elisha, tell me what I can do for you before I am taken from you. Let me inherit double portion of your spirit. Elisha replied, you have asked a difficult thing. Elijah said, yet if you see me when I am taken away from you, it will be yours, otherwise not. Watu wanaweza kusema huyu Elisha alikuwa ni mtu anapenda sana. Kwa nini anataka double portion? He asked for double portion because there was a lot of work ahead of him. Kulikuwa na kazi kubwa sana mbele yake. Hata wewe unapoenda kuomba, usiombee tu familia yako. Ombea paka jamii, ombea paka majirani. Kwa sababu Mungu akikubariki, hao watu ndio Mungu atakupatia, you take care. So he asked for double portion, not because he was greedy, but because he anticipated the work that was ahead of him. There was a lot of work that he was going to do. And with that, he performed about 32 miracles. Tukisoma za Elijah ama Eliya, za Eliya zilikuwa 7. Yeye alitaka double portion. Sasa double ni ngapi? 14. Lakini aliongezewa. Hallelujah. Whichever you are praying unto God, and when he sees your heart, he is going to give you more than you have asked for. Because there are people waiting to be fed by you. Hallelujah. Kuna watu wanakungojea, majirani wanakungojea, watu wa ukoo wanakungojea. So kile Mungu atakubariki nacho sio chako peke yake. Share with others. So after getting double portion, do you know what was the first miracle he did? Huh? Mlikuwa mnanifuata kweli? Was I walking alone? You are together? Okay. Muujiza wa kwanza wa Elisha ndio muujiza wa mwisho wa Elijah. Mnanielewa? Wakati walifika kwa Yordani, Eliya ama Elijah akachukua vazi lake akapiga maji, ikafanya nini? Ikagawanyika. Wakapita wakaenda ng'ambo ile nyingine. Walipofika ng'ambo ile nyingine, sasa ndiye akaulizwa unataka nini? Akasema nataka double portion. Basi kama utaona nikichukuliwa utapata nini? Double portion. Basi ikifika pale ukakuwa ya kwamba ilikuja ikachukuliwa, kulikuwa na upepo inaitwa kisulisuli ama ni nini uchewa, ikakuja ikamchukua yeye. Wakati anaenda akaangusha vazi. Alipoangusha vazi, huyu jamaa akakuja kwa Yordan. Sasa bado hajachukua network. Sasa akasema sasa tumevuka na huyu jamaa na ameniwacha. Na sasa ameniwacha, nitafanya nini upande huu? Na nataka nirudi mpaka Jericho, niende mpaka Bethel. Sasa niko kwa Yordan. Then he remembered, akakumbuka ya kwamba huyu jamaa aliniambia nikiona akienda nami nitapata hiyo double portion. I have remembered na nimekubali ya kwamba nichukue hii vazi nipige hii mto igawanyike. Hallelujah. Hiyo ndio ilikuwa muujiza wa kwanza wake, ni kwa sababu he stayed focused. Alikaa mahali pale akangoja mpaka mambo yote ikafanyika. Je, are you ready to stay? Uone cathedral ikipanda mahali pale. Are you willing to stay? Then come with us. If you are willing to stay, come with us. Kama unakubali kukaa katika mpango wa Mungu, endelea kuwa pamoja na sisi. Tukisema tunachanga, unafanya nini? Unachanga. Hallelujah. Don't hold back. Wengine wanaanza kulaumu huyu jamaa sasa, kwa nini alikuwa anafuata Elijah? Alifuata Eliya kwa nini? Fuata Kristo. Mfuate Yesu, maana mpango wako uko na nani?
Na Yesu. Mpango wako hauko na mwanadamu. Haleluya. Na ameweka watu ambao amewapatia maono kama bishop wetu. Kama ameweka watu ambao wako na maono kama bishop, si tununue hiyo maono. Sisi zote tuende tuchukue hiyo maono. Bishop, tunakuja. Hiyo maono yako tunachukua yote. Wewe utabaki bila kitu. We are coming full force. We are coming because of our bishop. Hallelujah. We are taking his vision. Tunachukua, tunanunua leo. Tunanunua hiyo vision and we are going to run with it. And we are going to get double portion. Tukiomba Mungu atupatie milioni 1, anatupatia milioni ngapi? 2. Moja ni yake, mwingine ni yangu. Hallelujah. Ukiomba Mungu akupatia 20,000, 10 ni zako. 10 ni za nani? Msikue Sifuna na hizi. Hallelujah. So, with the double portion that Elisha asked from God, or from Elijah, he performed so many miracles. I'm going to touch some of the miracles. Saa inasonga pia, hebu rudisha nyuma kidogo. So, he parted the Jordan. That is in 1 Kings chapter 2, I mean 2 Kings chapter 2 verse 13. Elisha struck the water with Elijah's cloak. The water parted. Akachukua ile cloak, akapiga juu ya maji, maji ikagawanyika, akarudi. Unajua wale wengine walikuwa wanangojea sasa, huyu tulikuwa tumemwambia anaondoka naye hakusikia. Wacha tuone ni nini anafanya atoke ng'ambo ile nyingine. Wakamngoja wakaona, jamaa ni mjanja. Amejanjaruka, amechukua ile cloak, amepiga maji, maji imeachana, amepita, amecross. When people are waiting you on the other side of being defeated, they see you coming out successfully. Wakati watu wanakungoja kwamba unazimia ama unakuisha, watu wanakuona unatokea upande ule mwingine. Ni kwa nini? You have received double portion. Keep praying, continue praying. Ask for what you want. God is going to give you double. Akikupatia double, sio yako yote. Hallelujah. Anataka tu 10%. Lakini ukitaka kuchukua nusu mpatie, he accepts. So utakapoomba na uombe kwamba upate ya kwamba kwa simu yako imelia 20,000. Unataka kumpatia Mungu ngapi? Mpatie fungu la 10, halafu matoleo yale mengine. Fungu la 10 ni lazima, halafu matoleo mengine baadaye. Matoleo mengine tunataka kuweka mahali pale. So when he prayed and got the double portion, he now took the cloak and struck the water, and the water separated. Came back from Jordan to Jericho. Now when he reached Jericho, something happened. Do you know what happened? Yeah? Nasikianga mkiimba shumbi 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 wade yesage tumura kanwa kerutana hakera kerinde shube na shubukiaga musamo. Akachukua kachumbi akalinga kanyungu ine akamwaga kwa maji, maji yakapona. Haleluya! Huo ulikuwa ni muujiza wa ngapi? Wa pili. You know, when Reverend was talking about salt, some of you just know chumvi ni ya kutia nini ladha kwa chakula. Hamjui chumvi ina mambo mengi sana.
Na akatufundisha, akatuambia it is used as a preservative. Akatuambia kwamba hata hiyo chumvi wakati una kidonda umekatwa, unaitisha kachumvi na unaweka. Sasa Elisha alichukua chumvi wakati watu walimwendea wakamwambia kwamba maji yetu ni chungu, maji yetu ni makali. Akachukua chumvi akaringa kanyu akekera mae. Haleluya! Hiyo lugha ni tamu na nyinyi hamjuangi kuongea. It is a very sweet language. Akekera mae masho makeona. Haleluya! Sasa maji imepona. Watu wa Jericho wamesherekea. Wanasherekea kwa nini? Kuna mtu aliitisha double portion. Watu wa hapa area hii watasherekea ni kwa sababu tumeitisha double portion, tumejenga cathedral. Watu watakuja wakisherekea, hawatajua ilitoka wapi, lakini kanyungu ile iliwekewa shuve kekera mae makeona. Praise God. Huo ni muujiza wa pili. Mnataka tuendelee na miujiza na saa kuna? Wacha tuende kwa muujiza wa mwisho. Maana tukiendelea na chumvi kanyungu ine tutapotelea mahali pale. Kabla hatujaenda huko, kuna vijana walikuja kumwambia sijui kiparangoto nini nini. Then he ordered two bearers. Hao bea wakatoka dubu, wakakuja wakaraua vijana 42. Akachukua mafuta kwa ajili ya mjane. Alipochukua mafuta kwa ajili ya mjane, na kwa sababu alikuwa na hiyo double portion, mafuta ikaongezeka. Yeye alikuwa anaendelea tu na ile double portion yake. Huyo mjane alipomujia akamwambia kwamba kumbuka ya kwamba bwana wangu alikuwa mtumishi wa Mungu na kwamba watu wanataka kuja kuuza watoto wangu kwa ajili ya deni ambayo tuliokuwa nayo. Akamwambia ya kwamba nenda ukatayarishe mitungi, omba hata kwa jirani, omba zote zikuje. Akamuuliza uko na nini? Akasema nina kaasali kadogo kama mafuta, nina kama mafuta kadogo tu, kama mafuta hivi. Umewawekea? Oh, bado uko kwa kanyungu ile. Hii imekwisha bwana. Tumesonga mbele. Akadouble, akaweka hizi zikakuwa more than double. Mafuta ikajaa. Mama akauza mafuta. Akakomboa watoto wake. God is going to bless us with so many things. Hallelujah. Mungu anaenda kutubariki na vitu nyingi, tutauza na tutajenga kazi. Watu wakiuliza pesa zilitoka wapi? Zilitoka kwa Mungu. Hallelujah. Msiogope ati mnaona hii ni ndovu. Hii si ndovu mbele ya Mungu. Haka ni kasungura. So wakati Elisha alipochukua akaambia huyu mjane, enda umwage mafuta kwa mitungi. Mitungi zilikuwa zinajaa, vijana wanasongesha, zinajaa, vijana wanasongesha, mpaka wakaambiwa hakuna. Wakati waliuliza, mama akawauliza, wakasema hakuna mtungi mwingine imebaki, zile zote zimekwisha. Endelea kuomba mitungi kwa majirani. Yes, kuna vitu zinakuja. Hallelujah. There are things that are coming. God is preparing so many things for us. And we are going to get everything because they all belong to us. Yale yote ni ya ufalme, ni yetu. So, nikienda ku conclude, ndio nikuje ni sum up. Katika hiyo mambo yote ya Elisha, kuna mambo matano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna mambo sita. Kuna kitu inaitwa Provision. Provision. Mafuta ili multiply. Chakula kili multiply. Sikuambia kwamba alilisha wanaume 100, hiyo nimewachana nao, mwende msome. Alilisha wanaume 100. Kwa hiyo there was multiplication of oil, there was multiplication of food. Kuna kitu ingine inaitwa healing. He healed Naaman and he healed the poison stew. Kuna dhubu ilikuwa imeandikwa, imetengenezwa mahali, sijui nini ilifanyika, sijui nani alipitia pale. Hiyo supu, hiyo chakula ikawekwa, sijui ni sumu ama ni nini. Yeye akachukua kitu akaongeza pale, utaenda kusoma, na ikapona. The other thing he did, resurrection. Aliresurrect mtoto wa Mshunamite son, na kuna mtu alitupwa kwa kaburi lake akafufuka. Judgment, alijaji wale watoto wakakuliwa na dubu ama bear, na akajaji Gehazi kwa sababu ya tabia zake mbaya akapata ukoma. Revelation, heavenly armies and strategic council kings. Aliona, alireveal the army ile ambayo ilitoka mbinguni kuja kupigana na ile army ilikuja kwake. So there is power over nature. He parted Jordan, he supplied water, and he held the axe. Twende kwa mstari wa mwisho. Muujiza wa mwisho pale unapatikana reviving a dead man after his own bones. 2 Kings 13 waweke. 2 Kings 13:21. 2 Kings 13:21. Wacha tuanzie 20. Elisha died and was buried. He died and he was buried. Nataka kuwajulisha kwamba that was not the end of him. Dying and getting buried was not the end of Elisha. Now Moabite raiders used to enter the country every spring. 21. Once while some Israelites were burying a man, suddenly they saw a band of raids, the Moabites. They threw the man's body onto the bones of Elisha's tomb. They threw the body onto Elisha's tomb. When the body touched Elisha's bones, the man came to life and stood up on his feet. Can you talk about that one? You are told in verse 21, in verse 20, he died and was buried. Wakati amekufa na wamemzika pale kaburini, sasa Moabites nao wanakuja kushambulia Waisraeli. Wakati waliona Moabites wamekuja na wamebeba maiti, wamekaribia kaburi. Walipofika mahali pale, wakaona adui wanakuja, wakatupa hiyo maiti kwa kaburi la Elisha. Wakati hiyo maiti iliangukia mfupa ya Elisha, kamaiti kakafufuka, mtu akafufuka.
Wanakimbia kwa sababu mobiles wanawafuata, maiti nao iko nyuma mbele ya nyuma yao. Let me ask you, unaweza kwenda mbio kiasi gani? Ulikuwa umekimbia, maadui wanakuja, unakimbia. Kuangalia nyuma, unaona maiti iko nyuma yako. Na imekimbia, imekimbia mpaka imekimbia. Unaweza fanyaje? Kama maiti kameanguka, kako nyuma yako mbio. Kamekuja mbio sana, kanataka kufikia. Nafikiri utaongeza gia. Utaongeza sasa, ujali maadui. Sasa hii maiti ikinifikia, it is going back to take me back to the grave. So you have to run very fast to avoid it. Hao watu walikimbia wapendwa. Watu walikimbia. Mimi naona wakihema. Just piga hiyo picha, upige tu hiyo picha. Mmeenda kama Lang'ata, mmeenda kuzika mtu. Halafu maadui wametokea kwa kichaka wanawakimbiza. Kidogo mnaona tena maiti nayo inawakimbiza. Mnaona tena maiti inawakimbiza. Wapendwa, we are ready to do the work of God. Mungu amelalamika. Mungu amesema ya kwamba tumewacha kazi yake, na si uongo. Mungu hawezi sema uongo. Can we stay to the course? Can we move with the work? Ama we stay back? We have to move with the work and we should not stay back. Wakati unasema we are staying back, it means tunakalia zile pesa ambazo Mungu ametupatia tulete kujenga cathedral. Tukikalia, will we get the double portion? Double portion haiwezi kufika, hatutapata double portion. Let's stand before the Lord. Tusimame mbele za Mungu, tumwambie Mungu, sasa we are not turning back. Hatutoki, tunataka kufuata kazi yako. Refuse to stay back. Go with the word of God. Refuse to stay back. Go with our leaders. Wakisema tunasema tunaenda. We all have to go. Do not stay back. Tuimbe au kawimbo kidogo tucheze. Nani atatuimbia? Wacha tudance kidogo shuri shuri, eh?